Is a big match first of all, juu si Tanzania sio rahisi, juu ukiona mabao zao pia zenye walifunga Angola, they are good team. So tumejipanga poa according to mi vile nimeona na wachezaji wangu vile nimewaona na makocha wametupea kila kitu yenye tunataka, so sisi ni kudeliver kesho. Okay, ni bao zenye nimefunga I think the third time na I think so Tanzania wasipojipanga pia I think watakula the same goal. Okay, kitu yenye nilitaka kuambia nimeshawaambia, yenye tulifaa kuwakia tumeshawakia, so ni sisi kudeliver kesho, nothing else. Mi kitu naweza ambia mafans watokee wengi wengi kama last walitupea motivation juu kama si hao tungeweza, juu mafans pia unajua ni mtu wa 12, sisi tukiwa 11 nao ni watu wa 12, so tukiwin home itakuwa advantage for us.
As a player na feel poa sana juu pia tuna push hapo kwa uwanja. Game ni 90, tunaamua sisi wenyewe kama players. Yes, coach wametupea kila kitu. Kama sisi players najua tuta make sure tume give coach kitu wanataka kwa hiyo 90 minutes. Hiyo experience ilikuwa poa kwenda FIFA under 17, ilikuwa experience poa sana na tuliona nini kwa huko World Cup. Ni kitu poa sana, so tumekuja pia under 20, najua tuna push na najua pia na make sure to push wote na tuweze kurudi huko World Cup. Kwa parents na tunaanza home na ni mchanga yetu. Tunajua tunaenda ku work hard kwa hii mchanga yetu, tunaenda kupeana hizo 3 points na pia kwa ndio tukienda huko hadi wakilock tuko tumeshamaliza game huku home. It's so hard, yeah, lakini kwa sisi players tunajua tutaacha hiyo kando kwanza, tu fight hapa grao na to give Kenya kitu wanataka.
Mood imekuwa poa so far, I can say the girls are psyched up, they're ready, they've trained so well, and I think we are looking for a positive result. The friendlies we've played, actually we played three friendly matches against the boys. I think it was a good side to give us the competition we needed, given that we were working a lot the first 2 weeks on match fitness. So I can say the performance was good. Winning against the boys one match, the other match we lost 2-0. It wasn't a bad result, but we got what we needed. To be honest, it's all about Kenya versus Tanzania, and it's all about the match. I don't want to look on any other thing, but let the pitch decide. Yes, if you win your first match, I think it's a plus for us. And then we don't know what might happen away, but of course we have home advantage, which we are going to use it well. So yeah, we are going for maximum points tomorrow to make it easier second leg. Okay, I can say, yeah, it's not majority, but a few. Yeah, a few of them. Yeah, a few of them. Yeah, this is a different stage. You can't compare under 17 with under 20. But they're giving the competition that is needed. They've really stepped up so well. So it's a blend of the under 17s, it's a blend of school players, it's a blend of players who are playing in the league as well. So I think we have a good team that is ready to compete.
Any injury update?
At the moment, no. We don't have any major injury, just minor knocks that have been taken care of. So I think all the players are ready.
Ah, hakikisha hapo.